Kwa upendo wao mkubwa waliotufanyia. Lakini niwashukuruni na nyinyi wananchi wenzangu kwa jitihada zenu mnazozionyesha siku hadi siku. Hadi leo Seaweed nao wamesema hapana, kile tulichokipata basi tunakirejesha kwenu. Kwa hiyo mimi niendelee kuwaomba sana tuzidi kushirikiana na hizi kampuni zetu ili yale malengo waliojiwekea yapate kufanikiwa, lakini na nyie vile vile muweze kuongeza kipato. Baseme kama mkuu wa wilaya hii ya Micheweni, nimejionea binafsi jamii zilizofaidika kupitia sadaka mbalimbali. Maeneo mengi yamefaidika na sadaka hizi. Kuna taasisi ambazo zilikuja moja kwa moja ofisini, lakini kuna taasisi ambazo ziliingia shehiani moja kwa moja, kwa sababu wilaya ni lazima ipokee taarifa. Kwa hiyo tulikuwa tunapokea taarifa mbalimbali za kuona taasisi ambazo zilikuwa zikiingia moja kwa moja kwenye shehia. Kwa hiyo binafsi niseme tu tumefurahi sana na tulifarajika kipindi chote cha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo tumeona kwamba wale wananchi ambao wana mazingira magumu basi walifaidika. Kwa mfano niliongelee mkia wa ng'ombe. Mkia wa ng'ombe tunaanza na mwezi mtukufu wa Ramadhani, walikuwa na hali ngumu. Mheshimiwa Rais alifika pale na akatoa baraka zake. Na hata hivyo taasisi mbalimbali zilijitokeza maziwa ng'ombe, mkia wa ng'ombe. Kwa hiyo tatizo la chakula lile katika mkia wa ng'ombe ziliondoka. Kwa hiyo ni faraja sana. Na kuelekea Idi tumeona kwamba leo ni mwezi 29, lakini hata hivyo wenzetu wamekuja kutuunga mkono. Kwa hiyo kaya zisizopungua 6,000 ni kaya nyingi sana kwa kweli.